Ahibati fillah, napenda niashirie masala muhimu ambayo kwamba yametatiza wengi, na nawaomba muniazime masikizi ya nyoyo zenu, kwa sababu ni masala yenye utata kidogo. Kama tunavyojua kuwa leo ni siku ya tatu ya Dhulhijja, na Mwenyezi Mungu akipenda inshallah, akitupa umri na uhai na uzima, siku ya Idi itakuwa ni siku ya Ijumaa. Hapa kila mmoja anajiuliza maswala kumi kumi. Hii swala ya Ijumaa siku ya Idi, yani inapokuwa Idi imeangukia siku ya Ijumaa, nini hukumu ya kuswali swala ya Jumaa siku ya Idi? Narudia, Idi inapoangukia siku ya Ijumaa, nini hukumu ya kuswali swala ya Jumaa katika siku kama ile? Wengi wametatizika kwa sababu huku mtu anasikia mtu atakikana uswali, akija upande wa pili anaambiwa la, hutakikani kuswali, sunna ni kukisha swali Idi cha kutosheleza, si lazima kuswali Ijumaa. Mwingine anashangazwa zaidi anapokwenda kuswali Juma akiona mlango wa msikiti umetiwa kufuli. Ah, vipi Sheikh? Hakuna Juma. Taib, nisiswali Juma, je ni swali ya dhuhuri? Nifanye nini haswa? Nini mwelekezo aliotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwani wakati wa Mtume haijaanguka Idi siku ya Ijumaa? Na ikiwa lilitokea, Mtume alifanya vipi? Hatua gani alichukua Rasulullah? Si ndio kigizo chetu? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mwenyezi Mungu asema mna kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hebu turudini katika maisha ya Mtume, turudini katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, tumwangalie Rasulullah sallallahu alaihi wasallama zinapopambana Idi na Ijumaa, yeye alikuwa akifanya nini ili sisi tumfuate, ili sisi tujiige na yeye. Ahibati fillah, anapokea al-Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa An-Nu'man ibn Bashir. Anapokea al-Imam Muslim katika sahihi yake kwa hadithi nambari 1452 kutoka kwa An-Nu'man ibn Bashir, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaqra'u fil 'idaini wa fil jumu'ati bisabbih isma rabbikal a'la wa bihal ataka hadithul ghashiya. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akisoma siku ya Idi mbili, Eidul Adha na Eidul Fitr. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma katika siku zaidi, yani katika swala zaidi. Wa fil jumu'a, na katika swala ya Ijumaa, sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kusoma raka ya kwanza sabbih isma rabbikal a'la na raka ya pili hal ataka hadithul ghashiya. Hii ilikuwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala ya Ijumaa na swala zaidi. Akaendelea Nu'man ibn Bashir akisema wa idha ijtama'a al-Eid wal jumu'atu fi yawmin wahidin, zinapojumuika Idi na Ijumaa, basikize kwa makini hapa, zinapojumuika Idi na Ijumaa katika siku moja, yani Idi kawa ni siku moja, kukawa kuna Idi mbili, kuna swala ya Idi na swala ya Ijumaa. Mtume alikuwa akifanya nini? Asema wa idha jtamaa al-Eid wal jumu'atu fi yawmin wahidin qaraa bihima aidan fi salataini, Mtume huzisoma sura mbili hizo hizo katika swala zote mbili. Qaraa bihima aidan fi salataini, Mtume huzisoma hizo hizo, yani sabbih isman hal ataka, huzisoma sura mbili hizo hizo katika swala zote mbili. Nini unachokifahamu katika hadithi? Ni kwa Mtume akiswali zote mbili, akiswali swala ya Eid na akiswali swala ya Jumaa. Eid akisoma sabbih isman hal ataka na Jumaa akisoma sabbih isman hal ataka. Na hadithi ni sahihi, na sio iko kwa Imam Muslim peke yake, imepokewa na maulama wengi. Amepokea Ibn Abi Shayba katika musannaf yake, Al-Imam Ibn Abd al-Barr katika Al-Mu'jam al-Kabir, Al-Imam Ibn Abd al-Barr katika At-Tamhid, Al-Imam At-Tabarani katika Al-Mu'jam al-Kabir. Amepokea vile vile al-Imam al-Tahawi katika Mushkil al-Athar, amepokea al-Imam al-Humaidi, amepokea al-Imam at-Tayalisi. Wengi katika maulama na wengineo wasiokuwa na idadi wamepokea hadithi kama hii, lakini yatosha kuwa ipo katika Sahih Muslim kukujulisha kuwa ni hadithi sahihi. Kwa hivyo An-Nu'man ibn Bashir anakuambia kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama zinapopambana Idi na Jumaa katika siku moja, anaswali ama anasoma sabbih isman hal ataka katika swala zote mbili. Yani alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akiswali swala zote mbili zinapopambana katika siku moja. Hii ndio manhaji yake, hii ndio sunna yake Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kutokamana na hadithi zilizopokewa katika mlango huu, ndio maulama wakatofautiana katika masala haya. Hatusemi hakuna tofauti, lakini watu wanakosea katika kunukuu tofauti ya maulama. Jambo la kwanza, kwa madhehebu ya Imam Abu Hanifa na madhehebu ya Imam Malik na madhehebu ya Imam Shafi, swala ya Idi haiwezi kutosheleza swala ya Ijumaa. Narudia, kwa madhehebu ya Imam Abu Hanifa na madhehebu ya Imam Malik na madhehebu ya Imam Shafi, swala ya Idi haiwezi kutosheleza swala ya Ijumaa. Kwa nini? Kwa sababu swala ya Idi sote tunajua ni swala ya sunna.
Na swala ya Ijumaa ni swala ya faradhi kwa kila mmoja. Bali lau tutachukua kauli ya wachache wenye kusema swala ya Idi ni fardhu kifaya, ni faradhi, lakini lau wataswali baadhi imewatosheleza wengine, si faradhi kwa kila mmoja. Hata kama tutachukua kauli hii, bado haiwezi kuwa sawa na swala ya Ijumaa ambayo kwamba ni faradhi kwa kila mmoja. Kwa hivyo swala ya Ijumaa ni kubwa zaidi kuliko swala ya Idi. Afadhali mtu lau angesema kinyume kuwa swala ya Ijumaa yatosheleza swala ya Idi, lakini swala ya Idi ya sunna itosheleze swala ya Ijumaa, hakuna hilo. Taib, kwa madhehebu ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal, na hapa ndo panaponukuliwa kwa makosa, tuweni makini. Kwa al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Idi inapokuwa siku ya Ijumaa, anasema mtu ana khiari kuswali Ijumaa na kutoswali Ijumaa. Ana khiari, sio lazima. Kuna watu wanaifanya ni kama ni lazima, ushaswali Idi hakuna kuswali Ijumaa. Una khiari kuswali Jumaa ama kutoswali Ijumaa. Na ikiwa utachagua usiswali Ijumaa, basi lazima uswali adhuhuri, kwa sababu Ijumaa ni swala yenye badala, tofauti na Idi. Idi ni swala haina badala. Ijumaa unapokuwa una udhuru, uko safarini, unapokuwa una udhuru ni mgonjwa, unapokuwa na udhuru wowote huwa ina badali. Hukuswali Ijumaa utaswali adhuhuri, ama unaacha Ijumaa na kisha huswali adhuhuri, ni swala yenye badala, sio? Kwa hivyo ikiwa utachagua kuwa usiswali Juma, basi uswali dhuhuri baada yake. Kuna watu hawaswali Juma wala hawaswali dhuhuri, Sheikh. Alafu anakuambia hii ni madhehebu ya Imam Ahmad. Tusimzulie Imam Ahmad, tuweni makini. Si madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Umechagua kufuata kauli yake, basi uswali ya dhuhuri badala ya swala ya Ijumaa. Taib, hii ikhtilafu imeletwa kutokana na nini? Imeletwa na hadithi iliyopokewa na al-Imam Abu Daud katika sunani yake. Hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kad ijtama'a fi yawmikum hadha idani. Sema Sayyidina Abu Huraira, zilipambana Eid na Jumaa siku moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kad ijtamaa fi yawmikum hadha idani, zimejumuika katika siku yenu hii Eid mbili, yani Ijumaa na Eid. Ijumaa ni Eid ya wiki. Asema faman ajzaahu faman shaa ajzaahu min aljum'ati wa inna mujmi'una. Asema Mtume anayetaka hii swala ya Eid ishamtosheleza swala ya Ijumaa, yani ushaswali Eid basi tosha, si lazima uswali Ijumaa. Wa inna mujmi'una, na sisi tujumuisha. Katika hadithi hii kuna nukta kadhaa nataka kuzitaja. Nukta ya kwanza, hadithi hii al-Imam Ad-Daraqutni katika Al-Ilal asema ni hadithi yenye ittirab, kuna mgongano ndani yake, yani udhaifu tayari ushapatikana. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, katika riwaya ama marawi wake waliopokea hadithi hii katika sanadi yake kuna bwana anaitwa Baqiya. Na huyu Baqiya ukirudi katika vitabu vya Al-Jarh wa Ta'dil kwa wanazuoni wa hadithi wanasema huyu Baqiya hakusalimika kutokamana na makosa na wahmu, yani hadithi zake hazina nguvu. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, Baqiya katika riwaya yake hii amesema ajzaahu min aljumaa, inamtosheleza Ijumaa. Na haya ni maneno ambayo kwamba hayakupatikana katika riwaya zingine kama riwaya ya Ziyad na Sufyan ambayo kwamba imepokewa na al-Imam Tahawi katika Mushkil al-Athar, na vile vile al-Imam Abdul Razzaq katika musannaf yake, na al-Imam Ibn Adi katika Al-Kamil na wengineo katika maulama. Ilivyokuja katika riwaya ya Ziyad na Sufyan, Mtume hakusema ajzaahu min aljumaa, inamtosheleza Ijumaa, bali Mtume amesema limekusanyika Idi mbili katika siku yenu hii, wa inna mujmi'una, na sisi tutajumuisha. Nukta ya mwisho, maneno alomalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema wa inna mujmi'una, sisi twajumuisha. Nini maana ya kujumuisha? Yani twaiswali Idi na twaiswali Ijumaa, zote mbili tutaziswali. Yani kitendo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? Ni kuziswali zote mbili. Sasa wewe nasibu yako kama mu'min ni kufuata kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ama ni kwenda kinyume na kitendo cha Mtume? Vipi mtu uache swala ya Jumaa siku ya Idi useme hii ndio sunna, ambapo mwenye sunna mwenyewe aliswali? Mwenye sunna mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliswali swala ya Jumaa, asema wa inna mujmi'una, na sisi tutaswali zote mbili. Sasa yeye mwenyewe ameiswali, alafu wewe waja kuiwacha kuiswali, alafu wasema kuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio sunna yake. Sunna gani hiyo? Kwa hivyo tuweni makini, Mtume aliiswali. Taib, hawa waliopewa ruhusa ya kutoswali Ijumaa ni kina nani? Wako watu wamepewa ruhusa, na ni ruhusa kama ruhusa ya mgonjwa, ni ruhusa kama ruhusa ya yule mwenye kusafiri. Lakini ni kina nani hawa waliopewa ruhusa ya kutoswali Ijumaa? Anapokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake kutoka kwa Abu Ubaid Maula ibn Azhar, anasema shahidtu al-Eid ma'a Uthman ibn Affan wa kana yawm al-Jum'a. Asema nilihudhuria Eid, yani niliswali Eid pamoja na Uthman ibn Affan, yani ilikuwa ni wakati wa khilafa ya Sayyiduna Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Asema na Eid ile iliangukia siku ya Ijumaa. Asema fasalla bin-nasi qabla al-khutba, ama fasalla qabla al-khutba, akaswali kabla kutoa khutba. Hii ndio sunna Mtume, kuna swaliwa kwanza alafu kuna tolewa khutba. Tofauti na Jumaa, kuna kutubiwa kwanza alafu kuna swaliwa. Asema thumma khatab, kisha akakhutubu. Faqal, akasema ayuha nas, Inna hadha yawmun qad ijtama'a lakum fihi idani, awambia ayuha nnas, enyi watu, inna hadha yawmun, hakika hii ni siku, kad ijtama'a lakum fihi idani, zimekusanyika kwenu nyinyi idi mbili, kuna idi na Jumaa. Akasema faman ahabba an yantadhira aljumu'ata min ahli alawali falyantadhir, atakayependa kusubiri Ijumaa, atakayependa kungojea Ijumaa, lakini nani? Min ahli alawali, kwa watu wa awali, falyantadhir, abaki. Waman ahabba an yarji'a, na atakayependa kurudi, faqad adhintu lahu, nimempa ruhusa. Kwa hivyo kuna watu waliopewa ruhusa ya kurudi na kutohudhuria Jumaa, lakini ni watu gani? Hili ndo swali la kujiuliza. Je, ni wale waliokuwa waishi ndani ya Madina, wako pale pale karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? La, wametajwa katika hii hadithi. Asema faman ahabba an yantadhira aljum'a min ahli alawali, watu wa awali. Awali ni kitongoji kiko nje ya Madina wakati huo. Sahihi Madina imepanuka, iko ndani ya Madina, lakini ni sehemu kando ya mji, iko mbali kidogo. Faman ahabba an yantadhira aljum'a min ahli alawali. Kwa hivyo hii ilikuwa ni hukumu haswa kwa watu wa awali na watu ambao kwamba wako mbali na mji. Na hii ni ruhusa kwa sababu Uislamu ni wa taysir, yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Mwenyezi Mungu hawatakia wepesi, Mwenyezi Mungu hawatakii uzito. Siku ya Eid ni siku ya furaha, siku ya Eid ni siku ya kusherehekea. Ikiwa watu watatoka mbali waje mpaka msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waswali naye Eid, alafu warudi makwao kwenda kutoa Eid, pengine masafa yatachukua masaa mawili njiani. Wakifika kule warudi tena kuswali Juma, wakati wote watapotea njiani. Mumemaliza swala ya Eid kwa mfano milioni nusu tatu. Haya, wametoka wamefika kwao 5, wataka warudi wawahi Juma huko saa 6:30. Watapata kula Eid kweli na jamaa zao? Hawezi kupata. Kwa hivyo hapa ndo ikatoka ruhusa ili watu kama wale wapate fursa ya kula Eid na jamaa zao. Muweza msirudi huku, ima mubaki ama muende kwenu, lakini muswali dhuhuri huko. Na hii ruhusa hii ilitoka kwa sababu Juma ilikuwa ni moja wakati ule, kulikuwa hakuna Juma nyingi. Lakini kwa zama ambazo kwamba tuko ndani yake, kila sehemu takriban kuna Juma, isipokuwa ndani ndani sana huko. Sasa vipi wewe uko ndani ya South B, uko hapa hapa, sijui ni kariba ni wapi, jirani ya msikiti, wasikie khutba ya Jumaa yatolewa, kwa swaliwa, umekaa nyumbani uangalia TV, umekaa nyumbani unakula, Jumaa inakupita. Hukumu haswa watu wa awali, alafu unamwambia mtu ni sunna bana kutokwenda swala la Ijumaa. Tuweni makini. Zipo sehemu ambazo kwamba zinachukua hukumu hii. Kuna baadhi ya sehemu tukiingia vijijini, watu wanakwambia ili tuwahi swala ya Ijumaa msikiti wa karibu ni paka tutembee masaa 3. Kwa hivyo ili aende kuswali swala ya Idi itakayoswaliwa saa 2 ni mpaka atoke saa 10 za alfajiri nyumbani kwake, aende aswali Idi, awahi swala ya Idi. Sasa mtu kama huyu ikiwa saa 2 atafika pale aswali Idi, ukimwambia aende kwao arudi kuswali Ijumaa, ameondoka pale saa 3, amefika kwao saa 6. Huyu atake mwa kurudi hawahi swala ya Ijumaa. Watu kama hao ndio wamepewa ruhusa hiyo. Ukirudi kwenu swali dhuhuri, lakini uko ndani ya mji, uko nyumbani kwako, watembea nje barabarani, umekaa katika baraza wapiga gumzo, alafu unasema sitaki kuswali Ijumaa kwa sababu sunna ikianguka siku ya Ijumaa ni uswali swala ya Idi, Ijumaa ishatosheleza. La, ikhwata al-imani wal Islam. Kwa hivyo manhaj ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pindi Idi na Jumaa zinapoangukia siku moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam kitendo chake yeye mwenyewe alikuwa akiziswali zote mbili, wa inna mujmi'una, na sisi tunajumuisha. Na ni ruhusa imetoka kwa watu lakini ambao kwamba ni kama watu wa awali, watu ambao kwamba wanaishi mbali na msikiti ambao kwamba unaswali Ijumaa, ni watu ambao kwamba watachukua masaa njiani, siku ile itapotea, hawatopata kusherehekea na jamaa zao. Na katika Uislamu na katika sheria, ikhwata al-imani wal-Islam, kuna kitu kinaitwa al-ihtiyat, kuweka akiba. Unapokuwa unaswali ukawa unashaka ni raka ya tatu ama ya nne, unachokifanya nini? Unaweka akiba, unafanya ni kama uko raka ya tatu unaongeza moja, ili kama uko ya tatu iwe iliongeza ni ya nne, uko ya nne hakujaharibika, swala yako iko kamili. Lakini ukisema ni ya tatu, lakini pengine ya nne, alafu uendelee usiongeze, ikiwa ni tatu swala yako imevunjika. Kwa hivyo katika ibada siku zote mtu hufanya nini? Huweka akiba, nyongeza. Sasa kuweka akiba ni kuiswali Ijumaa ama ni kuiwacha? Leo tutasema Mtume haikuthubutu kwa yeye aziswali zote mbili. Leo tutasema hadithi ya Bakia inayosema kuwa Jumaa inatoshelezwa na Idi ni hadithi iliyo sahihi. Leo tutasema hivyo, kuweka akiba ni gani? Kuweka akiba ilikuwa ni kuziswali zote mbili. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiziswali swala zote mbili, swala ya Idi na swala ya Jumaa zinapoangukia katika nini? Katika siku moja. Hii ndio manhaji yake Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ikiwa umeamua basi utafuata kauli ya madhehebu ya Imam Ahmad ya kuwa ukiwa una khiari usiswali Jumaa, lakini ujue kuna kuswali adhuhuri.
Na kuwa makini, usiwe mwepesi wa kwenda kumzuia mtu na ibada ya swala ya Jumaa na ibada ya swala ya dhuhuri inapoangukia siku ya Jumaa ama Idi siku ya Jumaa, utakwenda kuulizwa. Kuna maswali kwa mbele atakusubiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wewe ni hail ama kizuizi kati ya mtu na ibada, kwa wewe ni kizuizi kati ya mtu na swala faradhi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifaradhi.